Inwanuha yaqulu ahamiyatu da'wa. Maudhui, anwani ya maudhui katika khutba yetu ya leo tutazungumzia umuhimu wa da'wa. Nini maana ya ad-da'wa? Daa yad'u, ud'u, da'iyan. Ad-da'wa ni kuwaita watu, kuwalingania watu, kuwaleta katika dini wapate kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, ad-da'wa an tad'u an-nasa ila Allah wa ila ibadatihi liya'rifuhu haqqa al-ma'rifa wa liya'buduhu haqqa al-ibada. Suala hili la kulingania, la kufikisha ujumbe, la kutoa da'wa ni wajib juu ya kila Muislamu, kama walivyosema baadhi ya wanawazuoni, ad-da'watu ila Allahi wajibatun ala almuslimina amma wa ala alulamai khassa. Jukumu la kuwaita waja kumtangaza Mwenyezi Mungu, kumtangaza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuitangaza Uislamu, kuitangaza Qur'ani tukufu, kutangaza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wajib juu ya kila Muislamu ama ima kwa ukhasa kabisa ni wajib juu ya wanawazuoni. Na baadhi ya ulama wakasema ya kwamba innaha fardhu kifaya, ni faradhu iliyokuwa kifaya, wakitenda baadhi yetu basi baadhi wengine wanakuwa hawamo ndani ya makosa. Ndugu zangu Waislamu, limadha kunna khaira umma, kwa nini Waislamu tumekuwa umma bora? Kunna khaira ummatin li thalathati asbab, tumekuwa umma bora kwa sababu tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya suratu Ali Imran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, mmekuwa umma bora, tena umma iliyoteuliwa, iliyochaguliwa kuwa ni umma nambari moja kuliko umma zote kwa mambo matatu. Kwanza kabisa, ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkari, na mnakatazana mabaya, watu'minuna billahi, na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya matatu, fahamu ya kwamba ewe Muislamu, hayo matatu ndio iliyopelekea sisi kunyanyuliwa daraja, tukawa umma bora, tukawa umma nambari moja, tukawa umma katika ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suratu Ali Imran anasema waltakun minkum ummatun, lipatikane katika nyinyi Waislamu umma, kundi katika nyinyi, kazi yao iwe maalum, yad'una ila alkhairi, wawe wenye kulingania watu kuwaita katika khair, wayamuruna bilma'rufi, na wawe wenye kuamrishana mema, kuamrisha watu mema, wayanhauna anil munkari, na kuwakataza watu na mabaya, wa ulaika humul muflihun, hapo ndipo mtakuwa miongoni mwa waliofaulu. Si jambo ndugu zangu iliyokuwa basit, jambo dogo tu, mpaka Qur'ani inasema chaguaneni, wapatikane kundi katika nyinyi wawe wenye kusimamia suala zima la kuamrisha mema na kukataza mabaya na kuwalingania watu katika mambo ya kheri, na hapo ndipo mtakapokuwa wenye kufaulu. Ndugu Waislamu, Tukiwa hatukuwa tayari kuamrishana mema na kukatazana mabaya na kufundishana dini yetu, Mola wetu, Qur'ani yetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuna hatihati ya sisi kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi iliyokuwa sahihi, anaapa Mtume Muhammad anasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, latamurunna bilma'rufi walatanhawunna 'anil munkari au layushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajaba lakum. Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, kama hamtokuwa tayari kuamrishana mema na kukatazana mabaya, eleweni ya kwamba kuna hatihati Mwenyezi Mungu kuwashushia adhabu kutoka mbinguni. Kisha mtakapomwomba Mwenyezi Mungu anarejesha dua zenu. Kumbe kutopokelewa kwa dua zetu ni kile kitendo cha kuacha kuamrisha mema na kukataza mabaya. Almas'ala mas'ala adhima wa mas'ala kabira wa laysat mas'ala basita, sio jambo dogo hili. Ikiwa unaona dua zetu hazipokelewi, elewa ya kwamba maovu yamekithiri, wafikishaji wamekuwa wachache. Kila mmoja anasema mimi sijasoma, kila mmoja anasema hili ni jukumu la mashekhe. Lakini katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi iliyopokea al-Imamu Muslim, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Yeyote katika nyinyi atakayeona jambo baya aliondoe kwa mkono wake. Kila mmoja na jukumu lake hiyo. Ikiwa ameshindwa kuondoa kwa mkono wake, aliondoe kwa ulimi wake, bimaana alikemee, bimaana asimame na aseme hili ni baya. Na ikiwa ameshindwa hiyo, aje katika steji ya mwisho achukie angalau katika moyo wake, amwambie Mwenyezi Mungu ya kwamba jambo hili sina uwezo wa kuliondoa kwa mkono na sina uwezo wa kulisema kwa ulimi, lakini nafsi yangu nachukia jambo hili umeliharamisha wewe ndani ya Qur'ani yako, jambo hili ameliharamisha mtume wake katika hadithi zake. Na hiyo ya kuchukia ni imani iliyo dhaifu kabisa, lakini ni imani iliyo dhaifu kabisa. Sote tunafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Ndugu Waislamu, hili ni jukumu la kila Muislamu. Katika sura Fussilat Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani basi mwenye maneno mazuri zaidi kuliko wale ambao wanawaita waja kwa Mwenyezi Mungu, kuliko wale ambao wanawalingania waja kwa Mwenyezi Mungu na wakatenda matendo yaliyo mazuri na wakasema sisi hakika yetu ni Waislamu. Madai, wafikishaji ni watu wakubwa kabisa, ni watu wanaofanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Na elewa ya kwamba hakika ya nyoyo hupigwa na kutu, msasa wake ni mawaidha, ni da'wa, ni mihadhara, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ma hiya uslubu da'wa?
Da'wa kama da'wa ina uslubu zake, ina taratibu zake, ina nidhamu zake. Dhakaraha alquranu alkarimu fi mawadhi'in kathira. Qur'ani kama Qur'ani imetuelekeza madai, wahadhir, makhatibu, wafikishaji katika Uislamu wamefundishwa ndani ya Qur'ani namna ya kulingania, namna ya kufikisha, namna ya kutoa da'wa. Katika suratu An-Nahli aya za mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa amri, anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Ud'u ila sabili rabbika, lingania katika njia ya Mola wako, katika dini ya Mola wako, bilhikmati, kwa hikma, walmau'izati alhasana, na kwa mawaidha yaliyo mazuri kabisa. Madai popote pale walipo, wahadhiri popote pale walipo, makhatibu katika mimbari za Ijumaa popote pale walipo, na wakumbusha kupitia katika khutba hii aya hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bil hikmati. Baadhi yetu tunasema hikma ni kuchukua kitu na kuiweka katika pahala pake, lakini rejea katika tafsiri za Qur'ani za wanawazuoni wakubwa, baadhi yao wanasema alhikma maana yake ni Qur'ani. Lingania kutumia Qur'ani, silaha iliyokamilika. Na baadhi yao wanasema hikma maana yake ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baadhi yao wanasema hikma maana yake kuwaita watu kwa dalili zilizokuwa wazi wazi. Al-Imam Shafi'i anasema al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu shaitani. Ilmu kamili, da'wa kamili ni kusimama na kusema amesema Mwenyezi Mungu, amesema mtume wake, wamesema masahaba, kuongea kwa ushahidi, kuongea kwa dalili zilizokuwa waziwazi. Kinyume na hayo anasema ni waswasi tu za shetani. Akasema tena katika kauli yake, tazama katika diwani ya Shafi'i, anasema al-ilmu siwa al-Qur'ani mashghalatun, kullu al-ulumi siwa al-Qur'ani mashghalatun illa al-haditha wal-fiqha fi ad-din. Kila ilmu yoyote ile iliyokuwa tofauti na Qur'ani ni shughuli tu zenye kumshughulisha mtu, shughuli zisizokuwa na faida ndani yake. Namba moja, ilmu bora ni Qur'ani tukufu. Kisha akasema inayofuatia ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, na inayofuatia ni fiqhi. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bilhikmati walmau'izati alhasana, kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, na unapojadiliana na mtu, unaweka debate na mtu, unaweka munakasha na mtu juu ya swala la dini, mujadiliane kwa maneno yaliyo mazuri, kwa uslub iliyokuwa nzuri, msitukanane, msidhalilishane, msikufurishane. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi nani katika nyinyi aliyepotea, na yeye ndiyo anayejua nani katika nyinyi atakayeongoka. Katika suratu Yusuf aya zimeweka wazi kiongozi wa da'wa, mwalimu wa madai, mwalimu wetu ambaye sisi tuna haki ya kumwiga. Ndani ya suratu Yusuf aya zimeweka wazi kabisa, anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Qul, sema ewe Muhammad, hadhihi sabili, hiyo ndiyo njia yangu iliyonyooka. Ad'u ila Allahi, na waita watu waje katika njia hiyo iliyonyooka, na walingania waja wa Mwenyezi Mungu waje katika njia hiyo iliyonyooka. Ad'u ila Allahi ala basiratin, kwa busara za hali ya juu, kwa namna iliyokuwa nzuri. Busara, anasema yoyote aliyejitolea kutoa mawaidha, kutoa da'wa, kutoa khutba, kutoa muhadhara, hana budi ya kukanyaga pale alipokanyaga Mtume Muhammad. Vinginevyo Mtume haiko tayari kumpokea na asijinasabishe na Mtume. Hadhihi sabili ad'u, hii ndio njia yangu mimi, nalingania kupitia taratibu hizi, si mimi tu, ana wamani tabaani, yeyote aliyekuwa tayari kunifuata mimi afuate hivi hivi nilivyokuwa nikifanya mimi. Ndugu Waislamu, hakuna kafiri nambari moja katika ulimwengu huu kama Firaun. Firaun ataghiya. Hakuna kiumbe aliyothubutu kufikia daraja akamvua Mwenyezi Mungu uungu wake kama Firaun. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, aliwaita watu wote katika uwanja katika nchi ya Misri na akawaambia mimi ndiye Mungu mkuu, huyu wa juu ni mdogo tu kwangu. Kufru si kufru, hii ni kufru iliyokuwa wazi. Waliokufuru hawathubutu kusema hivyo, kujiita wao waungu wakuu. Yote hayo Musa na Harun wametumwa kwa Firauni, lakini angalia Mwenyezi Mungu anamwambiaje katika suratu Taha, idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni nyinyi wawili kwa Firaun, hakika yake amevuka mipaka. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno yaliyokuwa laini laini. Kafiri mkubwa kasema mimi ndio Mungu mkuu, kaua, kadhalilisha, kadhulumu. Yote hayo hawakuambiwa wakampe maneno makali. Nendeni pamoja na kuvuka kwake mipaka kiasi hicho, mwiteni kwa maneno yaliyo mazuri. Faqula lahu qawlan layyina, huenda maneno haya mazuri yakampelekea yeye la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, akakumbuka au akaogopa. Asikudanganye mtu, maneno mazuri yenye hikma ndani yake, yenye busara ndani yake humpelekea mtu kumuuma muda mrefu. Lakini anakuja mtu msikitini, pengine kaenda kinyume na sunna miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, amevaa kanzu pengine ndefu kabisa, anaiburuza mpaka takataka anabeba, alafu unakuja msikitini na unazungumza kwamba wenye hedhi wote warudi nyuma, akina mama kaeni safu za mwisho. Unamkusudia mwanaume mwenzako kisa kavaa nguo ndefu sana. Hayo sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma hakadha tuqadu al-ibilu ya Sa'du, da'wa haiendeshi hivyo. Hakuwahi Bwana Mtume kumdhalilisha Muislamu katika zama zake kiasi tunavyodhalilisha sisi madai wa zama hizi tunaojinasabisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa Muhammadun bari'un minhum, na Muhammad yuko mbali nao licha ya da'wa wanazofikisha. Hapo hata kama yule aliyekuwa na nguo ndefu kabisa haiko tayari kusikia umpe hadithi za Mtume wala kauli za Mungu, tayari hasira zimeshampanda, tayari umeshamdhalilisha, haiko tayari kuchukua ujumbe wako. Lakini ukimfuata kwa busara, kanzu ndefu sana hii inabeba najis na takataka, sala yako pengine inaweza isipokelewe, yanamuingia na kukushukuru. Ndugu Waislamu, alwajibu ala dai. Khutba yangu katika siku ya leo sipendi kuirefusha, na nina mambo muhimu mazito nataka nikwambieni baada ya kumaliza vipengele hivi.
Alwajibu ala dai, mambo ambayo anapaswa dai yoyote ashikamane nayo, mambo kama saba. Yoyote aliyekuwa dai, mwenye kuwaita watu, kuwalingania watu, kutangaza dini, kutoa mawaidha, muhadhara. Jambo la kwanza katika mambo yaliyokuwa muhimu kabisa, an yabdaa bil umur almuhimma wa alla yuhadditha an-nasa bima la yufid. Jambo la kwanza kabisa, mihadhara yake, da'wa zake, khutba zake ziwe azungumzie mambo muhimu. Muadh ibn Jabal lamma ba'athahu al-Habib Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila al-Yaman faqala lahu ya Muadh innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mtume hakuwahi kufika Yemen, alimtuma Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal ndo mwalimu wa Yemen, alitumwa kwenda kufikisha ujumbe na wa Yemen kupokea ujumbe wa Mtume Muhammad kwa haraka kabisa. Anamwambia, unakwenda kwa watu wa ahlul kitab wasioitambua Qur'ani, wasionikubali mimi, vitabu vyao vina tofauti fulani na kitabu changu mimi. Jambo la kwanza kabisa utakaloanza nalo, wito wa kwanza uwe ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Watangazia shahada, wamkubali Mungu mmoja, hajazaa wala hajazaliwa, wasimshirikishe na wanikubali mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa in ajabuka lidhalika, wakikubali hilo, bimaana wakasilimu na kupokea shahada mbili, fa'alimhum anna Allah aftaradha alaihim khamsa salawati fil yawmi wal layla, wafundishe kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia juu yao sala tano, hatua baada ya hatua. Lakini madai wa zama hizi anaweza akapoteza saa nzima akazungumza juu ya jambo ambalo halina faida kwa Waislamu. Mmoja katika wasemaji anasema, inna ad-da'iyata kat-tabibi yasifu ad-dawaa 'ala al-maridi 'ala qadri ad-da'. Dai aliyeshika nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatakiwa awe kama daktari. Daktari hawezi akampa mtu dawa mpaka aangalie ugonjwa uko vipi. Tena daktari wa zama hizi anakupima presha, anaangalia vidonge atakavyokupa, pengine una presha inaweza ikakuletea madhara. Unapimwa na uzito, alafu akienda huko anapata jibu ipi inayokufaa, ni Panadol au Aspirin au Metakelfin au Fansida au ipi. Na dai kama dai anatakiwa angalie jambo ambalo Waislamu wana kiu nalo. Watu wanataka kujua dini, watu wanataka kujua mambo ya misingi katika Uislamu. Leo usimame mbele ya mtu ambaye elimu yake ya dini ni ndogo, anataka kujua namna ya kuendesha ibada yake, alafu mpe somo la chuo kikuu, hawezi kukuelewa. Hili jambo la kwanza, ndugu Waislamu, awaambie watu ya mambo yaliyo muhimu kabisa, na achenji mara kwa mara mihadhara yake. Imma jambo la pili, an yuhadditha an-nasa ala hasabi uqulihim wa billugha allati yafhamunaha, awasemesha watu kadri akili zao ilivyo. Ali ibn Abi Talib alikuwa anapenda kusema khatibu an-nasa ala hasabi uqulihim aturiduna an yukadhaba Allah wa rasulah, wasemesheni watu kadri akili zao zilivyo, kadri ya uwezo wao wa kupokea ulivyo. Msitake mkapelekea sehemu watu kumkadhibisha Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa sababu ya kuwapa dozi kubwa ambayo haiendani na akili zao, kwani ilmu yao ni ndogo. Alafu jambo lingine ni Waislamu kuwatolea kwa lugha wanayoelewa, na hapo ninakwenda tofauti kabisa kabisa na misikiti. Baadhi ya misikiti khutba zao wanaziendesha kwa lugha ya Kiarabu, nanyi mnafahamu hilo. Sio lengo la da'wa, sio lengo la ujumbe. Kuna aya inakwenda tofauti na wao inayopatikana katika suratu Ibrahim. Nitawasomea katika khutba ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ninawahusia tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislam, katika suratu Ibrahim aya za mwanzo kabisa, aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, na wala hatukumtuma mtume isipokuwa tunamtuma kwa lugha ya watu wake ili apate kuwawekea wazi zaidi mafundisho ya Mwenyezi Mungu, ili apate kuwafafanulia watu mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Lengo da'wa ifike. Ikiwa utasimama khutba ya Ijumaa ukazungumza kwa lugha ya Kiarabu tupu na ukadai ya kwamba khutba haiwezi kukamilika hadi utumie lugha ya Kiarabu, utakuwa umeangalia vibaya vitabu vya wanawazuoni. Rejea vizuri na angalia lengo la da'wa, watu kupata na kuelewa kinachosemwa kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya hiyo. Ndugu Waislamu, ima shekhe au khatibu asiyejua lugha ya Kiswahili vizuri si tatizo kwake. Mimi nazungumza Mtanzania anayezungumza kwa Kiarabu tupu. Matokeo watu hulala ndani ya msikiti, matokeo watu wanaondoka msikitini, wameipata swala ya Ijumaa, swala tukufu, wamesikiliza khutba mbili, hajui kilichozungumzwa ni nini. Hizo ni taasub wa taqlidu al-a'ma. Aya hii imeweka wazi mtume yeyote anayotumwa anatumwa kwa lugha ya watu wake ili wapate kumfahamu. Hiyo ndiyo lengo la da'wa. Ima jambo la tatu kwa dai, an yakuna dai aliman bima yad'u la jahilan bima yaqulu wa yad'u. Dai yoyote, mfikishaji wa ujumbe, anatakiwa awe mjuzi juu ya kile anachokifikisha. Sio naye hajui anachokifikisha, amenukuu tu, amehifadhi tu, anakwenda anafikisha. Lakini akiwa mwenye kuelewa zaidi ujumbe wake, akiwa mwenye kuelewa zaidi aya anayoitumia, akaenda kuangalia wanawazuoni wameitafsiri vipi, rahisi ujumbe wake kuifafanua vizuri na kuifikisha kwa watu vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Isra anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, usisimame juu ya jambo ambalo huna ilmu nalo, usizungumzie juu ya jambo ambalo huna ilmu nalo. Ima jambo la nne ni wajib juu ya kila dai an yakuna haliman, awe mpole kwa watu pale anapofikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alimtuma Musa na Harun kwa Firaun na akawaambia faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno yaliyokuwa laini kabisa. Ndugu Waislam, ulaini wa Mtume Muhammad na lugha yake nzuri kwa watu wake ikapelekea Mtume Muhammad hawezi kukaa peke yake, amezungukwa kama nzi walioizunguka chakula chao. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anamwambia fabima rahmatin min rabbika linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kutokana na rehma aliyokupa Mola wako umekuwa laini sana kwa watu wako. Lau kama ungelikuwa una lugha chafu, maneno makali, maneno ya kashfa juu ya ujumbe wako unawafikishia, lanfaddu min haulika, usingemkuta mtu amekuzunguka katika wao. Dai ala dai an yaksiba nnas, dai anatakiwa awachume watu, awavute zaidi, watu wamwingie wakati wowote, wamuulize wakati wowote, wamshike pale umechapia aya pale ndivyo anavyotakiwa dai awe. Lakini dai ikiwa anatisha, Dai ikiwa mkali kabisa atakuwa yuko kinyume na kiongozi wetu wa da'wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuwa na lugha chafu wala moyo uliokuwa mgumu, na ndio maana alikuwa anapendwa na watu wake, na ndio maana alikuwa amezungukwa mara kwa mara. Ima jambo la tano, an yakuna mukhlisan, awe na ikhlas ya hali ya juu juu ya da'wa anazofikisha. Walamma ghaba al-ikhlasu nara ad-da'wa wa nara al-khutab wal-muhadarat la tu'athir wala tadkhulu qulub al-muslimin. Ikhlas imekosekana kwa wengi wetu madai wa zama hizi, na ndio maana da'wa zetu hazina athar, hazitikisi nyoyo za Waislamu. Muislamu anaathirika pale pale na akiondoka, hata ikifika saa 8, 9, 10 ya mchana hakumbuki tena khutba ya leo ilikuwa ikizungumza nini, kwa sababu khatibu wa pale, dai wa pale alitaka watu wamsifu kwamba yule bwana ni kiboko. Kwa hiyo jambo la tano, dai anatakiwa awe na ikhlas, afikishe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili amlipe malipo siku ya mwisho na ili kuwaongoza watu katika njia ya haki. Ima jambo la sita, ndugu Waislamu, an yakuna amilan bida'watihi, awe mwenye kuifanyia kazi da'wa yake kabla ya watu. Baadhi ya madai Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia ya haki, anasimama na kusema kuvuta sigara ni haramu, akitoka hapa naye anapiga pafu zake. Watu hawawezi kuchukua ujumbe wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyatenda? Limekuwa chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu pindi mkisema yale msiyoyatenda. Ndani ya Suratul Baqara, anayefikisha na akaamrisha watu na akakataza na yeye hajikatazi, anasema akili yake haiko sawa sawa. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Mnaamrisha watu mambo ya mema na mnasahau nafsi zenu, hali ya kuwa mnasoma kitabu. Hivi hamna akili nyinyi? Dai anayekwambia zinaa ni haramu na yeye ana sifa za kupenda zinaa, dawa yake haiwezi kuathiri. Lazima yeye ajikataze kwanza, lazima yeye ajiamrishe kwanza, lazima imuathiri yeye kabla ya kuathiri watu. Hapo ndipo dawa zake zitaathiri watu na kuwaongoza katika njia iliyonyooka. Msemaji anasema, faya ayuha rajulu almuallimi ghayrahu hal kana linafsika dha ta'limi tasifu ad-dawaa lidha as-saqimi wa dhiddana kayma yasihha bihi wa anta saqimu ibda binafsika fa idha fa'alta fa anta hakimu wa naraka tuslihu uqulana birrashadi wa anta min ar-rashadi adimu wa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtaka minka wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta 'azimu. Ewe mwalimu anayewafundisha watu dini yao, hivi we mwenyewe umekuwa mwenye kujifunza kabla ya kufundisha watu? Au unawaandikia watu dawa wakati mwenyewe unaumwa? Na siku zote tunakuona unatuamrisha mema na kutukataza mabaya, wakati we mwenyewe hayo huyatendi. Basi anza kwanza kuikataza nafsi yako, kuirekebisha nafsi yako. Ukifanya hivyo utakuwa wewe ni hakimu. Na inasikika tabia zako zisizokuwa nzuri kinyume na da'wa zako. Usithubutu kukataza mabaya hali yako wewe mwenyewe unayatenda, sawa na mtu anayorudia matapishi yake. Ndugu Waislamu, ima jambo la saba la mwisho ambaye dai yoyote, mfikishaji yoyote anatakiwa mwenye kuyafanyia kazi hayo, an yakuna sabiran, awe na subira, asiwe na pupa kwamba niliyofikisha mbona watu hawakufanyia kazi. Unaweza ukatoa khutba ukazungumza jambo, baada ya khutba ukaona moja katika Waislamu anafanya vile vile. Usichukie, usiumie roho.
Da'wa inataka subira. Luqman alimwambia mtoto wake, wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Utakapokuwa tayari kufikisha mema kuna kukataza mabaya, elewa ya kwamba subira inatakiwa muhimu kwako, kwani macho ya watu yatakuwa na kuangalia sana, kwani kutapatikana watu wenye kutafutia kasoro na aibu. Ukisema ususe ujumbe wa Mwenyezi Mungu utashindwa kuifikisha vizuri. Walidhalika iyyaka an tu'annifa au tughallidha au tuajjila au tukaffira au tudhallila au tushaddida au tufarriqa wala tata'assab limadhhabin duna madhhab. Dai hatakiwi kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa matusi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoona kuna jambo limetendwa, hajawahi kuambia nyinyi wazinifu nyinyi, hajawahi. Fama balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha. Anapanda juu ya mimbar, anakataza kitu, anasema wana nini hawa watu wanaofanya kosa fulani na kosa fulani, anawaficha. Lakini ukisema wewe unaniangalia wewe, Mtume hata kusema hivyo hakuwahi kusema. Anasema wana nini hawa wanaofanya makosa hayo? Jamani, hawa wanaotenda makosa hayo waache, wamwogope Mungu. Ndivyo alivyokuwa akitumia. Na vile vile dai hatakiwi kuhubiri au kutoa da'wa yake kwa kuelemea madhehebu fulani. Maimamu wote wanne ni wa kwetu na wote wanatuelekeza njia sahihi ya Uislamu. Ataasub tuache, na kufarakanisha watu tuache. Lengo la da'wa ni kujenga, lengo la da'wa ni watu waimarike katika dini. Lakini utakapoleta jambo la kufarakanisha watu na kutukana, hatimaye watu watakukimbia. Namaliza khutba hii kwa visa viwili muhimu kabisa vinavyoonyesha namna gani kiongozi wa da'wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ana hikma ya hali ya juu katika da'wa zake. Bedui mmoja alikuja katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatafuta nguzo sehemu ya kona na akakojoa ndani ya msikiti, msikiti wa pili kwa utukufu ulimwenguni, Masjidu Rasulillah bil Madinati al-Munawwara. Masahaba wakataka kumvamia, kumkataza, kumkemea, kumchapa, lakini akasema la tazrimuhu, la tuqti'uhu, msimkatishe, mwacheni amalizie mkojo wake. Mwalimu alikuwa mtakapomkimbiza atasambaza mkojo msikiti mzima. Sasa huwezi kujua wapi najisi ya mkojo ulipodondokea. Pia kiudaktari, mtu anapoanza kujisaidia hatakiwi kukatisha, anaweza akapata madhara akifanya hayo mara kwa mara. Daktari mkuu Mtume Muhammad anatuambia hayo. Akaachwa. Baada ya kumaliza, maswahaba wakataraji kwamba wataambiwa sasa mchukueni na mchapeni huyo, hana adabu. Lakini akawaambia tafuteni ndoo za maji, zikaletwa, mwagieni pale, wakamwagia. Akamuita yule bwana aliyokojoa msikitini, bedui, anaishi porini, hajui ustaarabu. Hakumchapa, hakumtukana, hakumdhalilisha, anajua kwamba hajui, watu wanataka kujua. Akamwambia ya hadha innal masajida lam tubna lihadha, msikiti haikujengwa kwa ajili ya uchafu, kwa ajili ya kujisaidia. Hapa ni pahala patakatifu. Inna hadhihi almasajid la yaslihu fiha shay'un min aladha walqadri innama lilqur'ani wassalati wattakbiri wattasbih. Hii ni sehemu ya swala, sehemu takatifu, sehemu ya Qur'ani, sehemu ya tasbih mbalimbali na sala mbalimbali. Umefanya kosa kubwa sana kukojoa katika nyumba ya Mungu. Umemfikia ujumbe kwa maneno yaliyo mazuri, nafsi ikamuuma, roho ikamuuma, akajuta, akalia, akasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, irhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ewe Mwenyezi Mungu, nihurumie mimi na Muhammadi tu, hawa usiwahurumie mabaya hawa. Hawa hawataki kuniambia mimi sijui dini, hawa watakunichapa mimi na Muhammadi tu tuhurumie, hawa usiwahurumie. Kajua, kajirekebisha. Hakuna kosa kubwa kama kukojoa msikitini. Na maa hadha lam yu'annifhu wa lam yasubbuhu. Ima kisa cha pili, Muawiya ibn al-Hakam as-Silmi alikuwa hadithu ahdin fil Islam, mgeni katika Uislamu. Akasikia Mtume amefundisha tukipiga chafya tuseme alhamdulillah, na mwenzako anakurudishia yarhamukallah, na wewe mrudishie yahdika Allahu wa yaslahu balaka. Iko ndani ya swala, kuna mtu kapiga chafya ndani ya swala, huyu mgeni katika Uislamu, akamjibu yarhamukallah ndani ya swala. Mtume hakufundisha hivyo, hayo ni nje ya swala. Baada ya kumalizika swala, maswahaba wote anasema wamenipiga jicho kiasi ambacho nimetamani ardhi ipasuke na nidumbukie ndani yake. Wallahi sijapata kumwona mwalimu mzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wallahi ma naharani wala kaharani, ameniita na kuniambia ulivyofanya sivyo. Hii swala hutakiwi kusema neno lolote, ni tasbihi, takbiri, tahlili, Qur'ani na nini. Kamfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa sisi, tukiwa tofauti na Mtume alivyokuwa, basi tuelewe kwamba da'wa zetu zitakuwa sio lillahi, bali zitakuwa ni kwa ajili ya watu. Ndugu Waislamu, nimekwambieni na ujumbe mbili nataka nikufikishieni baada ya kumaliza khutba. Ujumbe wa kwanza, Mwenyezi Mungu akiniwezesha Ijumaa ijayo tutamzungumzia mwanadamu wa kwanza aliyepaisha sauti yake angani kwa kupiga adhana, insha Allah. Ima ujumbe wa pili, nadhani takriban masiku kadhaa hamkuniona, nilitaka nikufahamisheni kiufupi, lakini kwa zaidi na kuombeni baada ya sala tusitoke, tusikilize huko tulikotoka ni wapi. Ndugu Waislamu, nilikuwa na ziara ya katika jiji la Singida kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna Muislamu mwenzetu huko ana kebo, anapenda sana kuweka kanda zangu na CD zangu, na hilo nataka nikwambieni ya kwamba kazi tunayofanya hivi na kumwona Saim mara kwa mara au Umar mara kwa mara, wanawahi kila Ijumaa kufika hapa na hawakosi, faida yake ni hiyo. Hizi CD zimefika mpaka nje ya nchi, na kwa sababu tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu awe mwenye kuzipokea. Ndugu Waislamu, sina budi ya kumshukuru baadhi ya Waislamu waumini katika msikiti huu waliotuwezesha safari hii. Alijitolea Muislamu mmoja kutoa gari nzima, tena magari ya kisasa, kwa ajili ya wiki nzima kwenda kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na akasema niko tayari kuchukua teksi kila siku. Tumefika Singida, ndugu Waislamu. Waislamu wa Singida wametupokea takriban kilomita 25 kabla ya mjini. Aina ya gari ya Isuzu jane iliyojaa Waislamu vijana watupu wametupokea nje ya mji. Ndugu Waislamu, tunafika pale mjini, Muislamu mmoja aliyejenga nyumba yake ya kisasa anasema hii nyumba bado sijaihamia, lakini mtakaa hapo, hamtokaa gesti katika sehemu chafu. Kaeni hapa mfanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema hamtokula mahotelini hata mara moja, taimu zote vyakula mtakuja kula nyumbani kwangu. Tukichelewa dakika 5 napiga simu, mko wapi? Chakula tayari. Watu walioikubali dini ya Mwenyezi Mungu na watu wenye kujua umuhimu wa da'wa. Muislamu mwingine aliyojaliwa uwezo ndani ya jiji la Singida akasema kitendo cha kufika Sheikh Kishki hapa na ujumbe wake, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Akaalika Waislamu 500 chakula katika msikiti kama kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu 500 kuwalisha sasa hivi na kuangusha ng'ombe ni kazi inayohitaji imani, lakini kafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine anamiliki mabasi makubwa ya kwenda mikoani. Siku hiyo basi imesimamishwa, haina haja ya kubeba abiria, itabeba Waislamu popote pale tunapokwenda vijijini kutoa da'wa, na basi iko nyuma yetu. Tumeenda vijijini ni Waislamu, kijiji cha Mwankoko, kijiji cha Puma, na nilikuwa na vijana hawa ambao ni makameramen na wamerekodi, Na CD zipo hapo nje. Angalia Waislamu wa huko wanavyohitaji ujumbe. Huko mashekhe wanatukuzwa, huko mashekhe wanajulikana kama wameshika nafasi ya Mtume, sio huku mashekhe wanadharauliwa. Anaisimama akafikisha maneno ya Mwenyezi Mungu, anaonekana mtu wa kawaida. Ndugu zangu Waislamu, sina mengi ya kusema, lakini Waislamu wenzenu huko wamenipa ujumbe nifikishe kwenu nyinyi Waislamu wa hapa, na ujumbe wao ninao kwa maandishi, na ujumbe wao upo katika CD zilizorekodiwa. Akhbari zaidi na kuombeni ndugu Waislamu, haitozidi robo saa baada ya swala tusitoke, tusikilize maajabu tuliyopata kuona Singida. Hadi watoto wadogo wa Kiislamu wanaosoma shule wamevaa uniform zao za shule, wanaulizia shekhe amefikia nyumba gani, na kufunga safari kama timu ya mpira, na wanalia wanasema hatuko tayari kuondoka mpaka tumpe mkono shekhe. Na wengine hadi kuomba namba za simu. Mtoto mdogo ana miaka 5 anasema shekhe, nisaidie namba yako ya simu. Sio watoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama. Hivi ndivyo anavyosema mshairi wa Dar es Salaam. Watoto wa Dar es Salaam ni watoto mabingwa kustua, kama bwana mkubwa aitwaye Joti na Mpoki. Watoto wako huko tulioona na kuwashuhudia. Baadhi yetu tulikuwa tunalia kama watoto. Ninaye mwenzangu hapa Al-Ustadh Abdullah ibn Abdurrahman, moja katika madai nimemchukua kwa sababu da'wa ni kazi kubwa, unaweza kuchoka mtu na baridi iliyopo katika jiji la Singida. Ameshuhudia na alilia mbele ya watu kushuhudia matukio makubwa aliyoyaona na ukarimu wa Waislamu wa vijijini. Tumebanana hapa hapa Dar es Salaam, tumeacha kwenda mikoani na vijijini kufikisha Uislamu. Natoa wito Muislamu yeyote yule ambaye tunaswali naye katika msikiti huu, pengine anahitaji na yeye tuende katika kijiji chao, mkoa wao, tuko tayari ikiwa muda tunao, wala watu wasirudi nyuma. Naamini baadhi ya watu wako tayari kwa hayo, lakini anaogopa kumfuata shekhe, bwana nahitaji mimi siku 3 4 twende kwetu, mimi Tabora, kwetu labda Mwanza, ukafikisha Uislamu. Adalu ala alkhairi kafailihi, kama huna ilmu ya kufikisha ujumbe ukatuwezesha sisi tukaenda kufikisha, au shekhe yoyote, muhadhiri yoyote, dai yoyote, elewa ya kwamba malipo yako yako pale pale, unapata thawabu sawa na aliyofikisha ujumbe. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma arhamna fa anta bina rahim wala tu'adhibna fa anta alaina qadir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala habibika Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.